Jambo la tatu, nimekuja hapa, nimekuja maneno ya stima, si ndio? Viongozi wenu waliniambia ya kwamba stima hapa kwenu haijapatikana ya kutosha, bado sehemu nyingi ya Samburu iko na giza, si ndio? Sasa mimi nataka niwatangazie, tumeweka pesa bilioni 1 ya Samburu County, tuunganishe manyumba 10,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Samburu. Samburu hoye! Tuondoe giza, si ndio? Tuweke mwangaza. Unajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo. Si tukiweka mwangaza shetani atahama? Ama mnasemaje? Kwa hivyo nipange hiyo maneno. Tishakubaliana na hao wabunge wote. Naisula anajua, yule Lekumontare anajua, ule Letipila anajua, gavana wenu anaelewa. Tumepangana vizuri na tunataka hii Samburu ikuwe sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la tatu ambaye nimekujia hapa katika program yetu ya affordable housing, tumesema ya kwamba hii Samburu, kwa sababu tunafanya affordable housing Kenya mzima, tunafanya hostels Kenya mzima, tunafanya markets Kenya mzima, na tumesema hatutaki Samburu ibaki nyuma, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 7.4, 7.4 billion shillings ya affordable housing, ya markets pamoja na ya hostels, ndio tuhakikishe ya kwamba watoto wenu wanaosomea TVET ya hapa, wale watoto watakaosomea Kenya Medical Training Center iko hapa town, wale watoto watasomea ile college ya TVET kule Samburu East na Samburu North, wote tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu hapa wanapata mahali pazuri pa kusoma. Tumeelewana jameni? Na vile vile leo mimi nitatangaza University College ya hapa Maralal ya Samburu. Ama mnatakaje watu wa Samburu? Si mko na watoto wa kusoma university? Si tulete university hapa nyumbani karibu? Ama mnatakaje? Si namna hiyo? Huyu Lati ananiambia tayari kuna ekari 200. Hizo ekari 200 mimi niko tayari. Nitawapangia pesa, mimi mwenyewe nitakuja hapa Januari nikuje nianzishe hiyo college. Ndio tuhakikishe kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Maralal na Samburu iko katikati ya hiyo msururu. Ama namna gani jameni? Watu wa Maralal tunaelewana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwaambie hivi, tumesema ya kwamba mambo ya afya na matibabu isiwe ni starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Tunasema hospitali ni haki ya kila Mkenya. Wewe mwananchi wa kawaida hapa, mama mboga, bodaboda na wale wengine wote, mujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, tutakupangia dawa, tutapanga madaktari na tutapanga equipment ya kutibu kila Mkenya. Na tunataka wewe mwananchi uende hospitali, kama ni hospitali ya serikali, kama ni hospitali ya mission, kama ni hospitali ya private, utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa? Hapa Samburu watu 112,000 wamejiandikisha, lakini kuna watu wengine karibu 200,000 hawajajiandikisha. Mimi nataka nijue kwanza, nyinyi mnaniona hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ala! Yaani kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na wale ambao hawajajiandikisha wanangoja nani? Wanangoja Yesu arudi ama wanangojea nani? Sikiza ndugu yangu, sikiza mama, sikiza kijana mwenzangu, nataka nikuulize, ukishajiandikisha kwa SHA ndio tutakuwa na details na tutakuwa na data ya kupanga mambo ya matibabu, madaktari, equipment, madawa, ndio tuhakikishe kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ya mwisho, mimi nataka niwaulize Wasamburu na watu wa hapa Samburu County, wananchi wote mnaoishi hapa, masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na waalimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri waalimu 100,000 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto kwa TVET na university. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, msikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Mnanielewa? Watoto wenu mtalete tuwasomeshe jameni. Kila mtoto akuje shuleni. Kila mtoto akuje shuleni. Mtanisaidia kuleta watoto shuleni niwasomeshe. Wangapi wataleta watoto niwasomeshe jameni? Sawa sawa. Kama serikali, mambo ya elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa maskini, wote wanakuwa sawa wakipata elimu. Nyie mnanielewa? That is why education is important. Na ndio sababu hiyo nimeambiwa ya kwamba tuko na shule yetu hapa ya Kisima Girls, si ndio? Nasikia walikuwa wanatafuta dormitory, si ndio? Sasa kwa sababu dormitory kuna maneno ilisemekana ya kwamba pesa itatafutwa. Sasa wale watu walisema sawa sawa tu namna hiyo, lakini sasa hapa nitawapatia shilingi. Mwalimu yuko wapi? Mwalimu ndio huyu. Sasa wewe ongea na huyu mtu yangu hapa, wapi Fabian? Wewe Fabian, panga na huyo mama shilingi milioni 5 ya hiyo shule ijengwe, waanzishe dormitory, si ndio? Na huyu Naisula atapanga hiyo dormitory, ikifika mahali itafika, ataongeza hiyo pesa ndio tukamilishe hiyo dormitory. Na Naisula ukishindwa unitafute, si ndio? Ama namna gani? Tunaendelea namna hiyo, tushirikiane pamoja, tuendelee pamoja. Watu wa hapa Kisima tunakubaliana jameni? Sikizeni watu wa Kisima, Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote, kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo, ama namna gani? Kwani serikali si ni yetu sisi zote? Ati wanaume 3 wameenda kuketi chini sijui kwa kona, ati wanagawana. Hiyo ni upumbavu bwana, wacheni upuzi, ama namna gani? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize wale majamaa, yani mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, ajenda, hata akili. Ama mnasemaje watu wa Kisima? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua? Yaani mnawajua wale? Allah, nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua ya kwamba hawana ajenda, ya kwamba hawana akili, kwa sababu ukiwauliza mpango yao wanasema Kasongo, ukiwauliza mpango yao wanasema one term. Ukiwauliza sasa nyinyi, mimi nataka niwaambie hawa jamaa, sasa nyinyi nyinyi majamaa mnapoteza muda yenu, ama namna gani? Tuko pamoja? Hawa wananchi wako na akili bwana. Hawa wananchi wanachagua viongozi kwa kulingana na ile kazi wamefanya. Ama mnachagua viongozi namna gani? Si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Ama si kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya? Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ya sura. Kuna kiongozi kwa sababu anachaguliwa kwa sababu ya kabila. Kuna kiongozi anachaguliwa kwa sababu ako na matusi mingi. Hiyo watu watakutana na wao. Tumekubaliana Samburu? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kazi iendelee. Kazi iendelee. Na mimi nataka niwahakikishie hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu Tutatoa hii Kenya from third world mpaka first world, kwa sababu tuko na mpango, tuko na maono na tuko na rasilimali ya kubadilisha hii Kenya ikuwe first world country. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vijana muko? Vijana muko? Na kina mama na wazee na Kisima na Samburu, hebu nione wala anasema tuko pamoja kabisa. Aya, kwa sababu bado tunaenda mahali mbali, na mimi naona nitarudi hapa. Mimi naona nitarudi hapa. Hapana, kwa sababu unajua nimelala siku moja, nilikuja jana. Mi naona nitakuja kulala hapa wiki moja kabisa, ndio tuzoeane na nyinyi, si ndio? Ndio Samburu iinuke. Sasa governor, si useme tu salimia hawa watu dakika moja. Lati, sema 1 minute.
Kisima oye! Hebu tuinue Kisima oye! Kisima oye! Ruto oye! Barabara oye! Serikali yetu oye! Ila watu wengine wana akili waende, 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 waende. Sasa watu wetu wa Kisima tuko na furaha sana na nimefurahi, mmefurahisha rais yetu. Leo Samburu imefaidika sana sana sana. Leo tumepata barabara ya kwenda kutoka hapa mpaka Suradoru. Rais ataongeza mpaka Wamba. Ameniambia kwa ndege atatoa ingine kutoka Lerata mpaka Wamba. Amesema atatoa ile ingine kutoka Maralal mpaka Morijo. Alafu atoe ingine kutoka Morijo mpaka Baragoi. Sasa kutoka Baragoi utakuwa unavaa viatu bila kupiga rangi mpaka unaingia Isiolo, mpaka unaingia Nairobi, mpaka unaingia kila mahali, mpaka unaingia kila mahali, mpaka unaingia kila mahali. Sio ni mzuri? Nimeambia pia rais niko na eka 300 ya university. Kuna university walikataa kujenga, amekubali, hata ameongea na hiyo mama ya university ya Laikipia, tutapata university sasa inaitwa Samburu University. Makofi. Amepigia pia saa hii ile mtu jana nilikuwa nasema ni wasimu ile contractor ya Losuk amemaliza mwaka 7 akijenga barabara ya Losuk. Rais sasa amemwamuru aondoke aende akae hiyo barabara mpaka imuishe. Makofi kwa rais. Huyu rais pia mimi nataka kushukuru. Ukiona ile NPR yote yenye imemaliza insecurity ni juu yake, hebu mpigie makofi. Rais, tunakupenda, wacha kulala hapa. Hata ukitaka kuoa msichana hapa, mimi naweza kupea msichana hapo.
Wacha nimuite mjumbe wetu Mama Lesuuda atusalimie.
Haya, Wanakisima hoye! Wanakisima hoye! Watu wa Samburu West hoye! Watu wa Samburu County hoye! Rais wetu hoye! Asante sana Your Excellency. Karibu sana Samburu County. Mara itinding'endeta rais oleng. Mpaka nejo keyieu neper Samburu. Ashe oleng Kisima amu itang'amaitie rais aitibiraki mpaka metaa keyieu neper ene. Na unajua akifurahi hapa barabara ikikwama, nikimwambia ni ile mahali ulikaribishwa vizuri, nejoki entibirai wa barabara, si ndio? Asanteni sana Your Excellency, vile umesema, huu ni wakati wa kazi na kazi itaongea wakati wake. Mimi pamoja na viongozi wengine wa bunge tumeshirikiana na Your Excellency. Umesikia mambo ya stima vile anatushughulikia, umesikia mambo ya maji vile anatushughulikia, mambo ya masomo. Tunataka kusongesha Samburu County mbele. KMTC na hiyo university itafungua Samburu County. Watoto wetu wawache kwenda mbali kusoma, waweze kukaa hapa wasome.